Kweli naona kwangu kuna mabadiliko.
Mabadiliko gani?
Kwanza naona mwili umekuwa mwepesi. Alafu naenda haja ndogo mara kwa mara. Hata na haja kubwa pia naenda mara kwa mara. Tofauti na siku za nyuma. Lakini pia yani mwili tu nauona mwepesi sana tu, tofauti na kabla sijanywa dawa. Nilikuwa ukiamka yani unaanza kujifikiria ni mchovu. Unakuwa mchovu sana. Unajifikiria. Lakini saa hizi naweza nikaamka hata kama nafanya mazoezi, lakini yani naamka na naweza, kwa sababu naenda kazini, nimenunua vichupa vya kuhifadhia vile. Naamka saa 10 nazichemsha, naweka kwenye vile vichupa. Bado nikishamaliza hapa nafanya zoezi kidogo, naondoka kazini. Ile ya saa 12 nakuwa nakunywa maji yale ya saa 12 nakunywa nyumbani. Kwa hiyo saa 12, saa 1 kasoro naondoka. Nikifika kabla sijafika nikiona saa 1 inanikaribia napaki pembeni. Na kunywa ile dawa yangu ya saa 1, afu naendelea na safari. Kwa hiyo
Na unaweka kwenye gari pembeni hapa. Ukifika sehemu muda umefika, unapaki sehemu. Unakunywa, unaendelea na safari.
Nakunywa, naendelea na safari. Naona kuna mabadiliko kwa kweli.
Kuna mabadiliko kwa kweli. Huko nyuma ulikuwa unatumia dawa gani na dawa gani?
Zile za nani tu, za hizo karanga.
Ah, karanga kama hizi zinazokula au?
Hapana. Karanga za kizungu.
Za kizungu. Hizi zetu za Kiafrika.
Hizi hapa za TR-MSIGWA. Zile za kizungu.
Kwa uelewa wako, kwa umri wako, kuna siku uliwahi kukaa na daktari wako kwa lugha nzuri, ukajaribu kumweleza changamoto unazopitia, naye akaamua kutafutia ufumbuzi?
Kwa kweli, yani ufumbuzi wa hili tatizo.
Yaani changamoto zile kuchoka nini, wale ambayo yanakuja na kusibu.
Labda ni kwamba kama kukitokea labda changamoto nyingine, mfano kama mimi ilinitokea hii tatizo la nini, la ku stop hedhi. Nilienda kwa daktari wangu nikamwambia, mbona mimi imeanza, nilikuwa narukisha rukisha. Nilipoanza kufika tu miaka 44 ikaanza tatizo, yani naanza kurukisha. Yaani unakuta miezi miwili naenda, miezi mingine siendi. Miezi mingine hivyo. Sasa nikamwambia mbona dokta, akaniambia unafikia ukomo. Nikamwambia kwa hiyo kumbe ukifikia ukomo ndio unakuwa hivi. Lakini sasa kwa sababu mimi sijui ni imani yangu, nikawa ninagoma ile hali kwamba kwa nini yani, kwa sababu shangazi yangu, dada zangu naona wamefika miaka 50, 55 bado anaendelea na hedhi. Mimi miaka 44 kweli nianze kukoma hapa? Hapana, nakataa. Kwa hiyo nikawa nalazimisha akili kwamba dokta ananilazimisha tu kwamba nafikia ukomo, lakini sio kweli. Itakuwa ni hizi hizi dawa hizi zinanisababishia mimi. Alafu ile yani hali ya kumhitaji mwenza wangu imepotea. Tukawa tunagombana ndani, tunagombana sana. Basi nikawa namwambia, akasema ni hiyo hali kwanza mwanzoni pale aliniambia hizi dawa zinaweza zikasababisha, lakini sio sana. Ngoja tupime figo. Wakapima figo, wakapima na ini, Wakasema ini liko vizuri, figo tu ipo kidogo, kuna kama shida fulani hivi. Nikamwambia ndio inaweza kasababisha kwa hii ifikie hapo. Akasema hapana. Nikamwambia kwa nini sasa? Akasema ni hiyo tu hali ya ukomo na ndio unaendea, sio lazima kwenye familia mkiwa watano wenzako watakuwa wanapata hedhi vizuri na wewe ndio iwe hivyo. Unaweza ukawa wewe uko mwenyewe. Nikamwambia haya sawa. Nimemkubalia kwa sababu ni mtaalamu yeye, lakini moyoni nikawa nimekataa ile hali. Kwa hiyo sijapatia ufumbuzi kwa kweli kwa hiyo shida. Kwa hiyo nikawa nimeenda kwa madaktari nikasema ni mwache huyo wa hii shida hii, ngoja niende kwa madaktari wa wakina mama. Nione. Na wenyewe pia nao hivyo hivyo wananiambia. Wanasema nimefikia kwenye ukomo. Basi
Basi na mimi nisikilize dakika moja tu.
Sawa.
Ulimwaga mmeo wakati unakuja kwangu?
Leo? Ndio.
Wakati unaanza dawa?
Ndio.
Ulimwaga? Kwa hiyo una baraka zake, sio?
Na baraka zake.
Basi kamwambie nimeenda kwa Msigwa, nimetumia dawa yake wiki moja, nimepata mstari mmoja kwa maana negative. Kwa hiyo ananipeleka kwenye shift ya miezi 3. Kwa hiyo hutakiwi kukutana na mtu yoyote ndani ya miezi 3. Na dawa inabidi utumie mara moja. Chaminti asubuhi, 49 saa 2, 45 saa 3. Kwa muda wa miezi 3. Miezi 3 tutakutana tena mimi na wewe. Mungu akijalia tupime, tukishapima tukipata mstari kama huu, mimi na wewe tutakuwa tumeagana. Tutakuwa tuna sababu ya kuonana, labda kusalimiana na kujuliana hali. Yangu ni hayo. Na huenda tukatoa chai Jumatatu au Jumanne, kama itakuwa ya kutosha na ungeipata. Labda kuna aina nyingine ya virus ambayo haionekani, ili uclear kabisa. Sasa yangu ni hayo. Kama una swali niulize, kama huna nikuruhusu.
Swali langu, chai bei gani?
Kwanza nasubiri ifike, nisije nikasema alafu ikawa haijafika. Leo ndio ameniambia vijana, bwana mzee tumepata kidogo, lakini kwa watanisafirishia kesho. Nilikuwa nasubiri natumia hela ya usafirishaji. Lakini naamini Jumatatu naweza nikaipokea asubuhi. Kwa hiyo nitapanga Jumatatu.